Leo ni siku ya tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 2020. Ni siku mpya kabisa, kumekucha vizuri kabisa kama unavyoona, nami niko vizuri, mwenye afya buheri. Ezekiel Simbeye ndiyo jina langu na nyuma ya kamera ni Elias Kavila. Na leo nimekuleta katikati ya jiji la Dar es Salaam. Nimekuleta hapa kwa makusudi kabisa. Lengo ni kupitia vichwa vya habari vya magazeti, lakini nikasema kabla tujaingia kwenye magazeti, hebu tuzungumze kidogo au tutazame kitu kimoja ambacho ni cha kujivunia kwa sisi wa Tanzania. Nyuma yangu unaona jengo kubwa kabisa hili limekaa katika sura fulani hivi, design ambayo ni ya kuvutia. Huu ni mradi mkubwa kabisa katika nchi yetu, mradi wa usafirishaji kwa njia ya reli. SGR ndio mradi ambao unaendelea kujengwa katika taifa letu. Ni pesa nyingi sana zimetolewa na serikali kwa ajili ya kuhakikisha Watanzania tunasafiri kwa haraka na uwepesi na usalama. Reli hii itakapokamilika itaweza kunufaisha Watanzania wengi sana wa ndani na nje ya nchi, kwa maana kurahisisha shughuli za biashara, lakini pia na shughuli zingine hata za kiutalii kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma hadi baadaye itakapokuja kufika kanda ya Ziwa hadi huko Kigoma. Ni SGR, reli ambayo inaendelea kujengwa na hatua mbalimbali zinaendelea kuchukuliwa na ujenzi unaendelea. Mtanzania, itakapokamilika mimi na wewe tutafurahia ujenzi huu. Tuendelee kupongeza serikali ya awamu ya tano ambayo imejikita katika kuwekeza kuboresha miundombinu. Miundombinu ikiwa mizuri, na sisi Watanzania tutakuwa na maisha mazuri, kwa maana kurahisisha shughuli zetu mbalimbali za kibiashara, za kiutalii na shughuli zingine ambazo zinahusiana na maisha yetu. Lakini leo nakupa ujumbe mmoja. Tuko katikati ya siku 16 za ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia haukubaliki na yeyote. Usimpige mama, usimpige mtoto, usimpige baba. Tukipendana, haki ya kila mtu inaanza na mimi. Mimi na wewe tupendane, tuelimishane. Karibu tuchambue magazeti hadi mwisho. Leo kwenye magazeti yameandikwa nini? Nitakuambia kwenye magazeti, lakini pia nitapiga story na washikaji. Ni kitu gani kinaendelea katika magazeti kwa siku ya leo? Na kama unavyojua, kubwa kabisa leo ni kubadilishwa kwa matumizi ya fedha ambazo zilikuwa zimetengwa kwa ajili ya sherehe za uhuru. Pesa hizo zimeenda wapi? Hebu tuende tukapitie magazeti, vichwa vya habari vinasemaje, alafu tutadiscuss na kupiga story na washikaji za hapa na pale. Karibu, asante. Mtazamaji wa TBC Online, bado niko katikati ya jiji la Dar es Salaam. Nilikuambia na kupeleka kwenye meza ya magazeti, na sasa ninaelekea mahali hapa kununua gazeti baada ya kutoka kule kujishuhudia mradi mkubwa wa SGR ambao unaendelea kujengwa sasa kwa ajili ya manufaa ya Watanzania. Basi na mimi ngoja ninunue gazeti angalau moja, alafu niweze kupiga stori za moja mbili tatu. Bana, mambo vipi? Naomba gazeti moja bana, Uhuru. Uhuru leo sijui linasemaje leo. Habari kubwa kabisa ni Majaliwa awabana waajiri. Yes, hili ni gazeti la Uhuru. Pamoja na mengine mengi, nitapitia gazeti moja mbili tatu kwa ajili ya kukufahamisha wewe kilichoandikwa kwenye magazeti haya. Basi kabla sijaingia kwenye mada, nataka nikupitishe kwenye vichwa vya habari kadhaa ili tuweze kuendelea na mazungumzo yetu. Nikiingia kwenye gazeti lingine la Habari Leo, habari kubwa inasema umilikishaji wa ardhi sasa ngazi ya mtaa. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine inasema Majaliwa atoa maagizo 7 kwa waajiri. Hii unaikuta katika ukurasa wa 3. Habari nyingine inasema ujenzi wa daraja Jangwani wanukia. Utaikuta katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine inasema fedha za sherehe ya uhuru kumaliza hospitali ya Dodoma. Hilo ni gazeti la Uhuru. Lakini nikiingia kwenye gazeti lingine la Yes. Gazeti lingine ni Fahari Yetu ambayo inasema JPM aagiza fedha za sherehe ya uhuru zinunue vifaa vya hospitali. Atoa maagizo zaidi ya shilingi milioni 800 zilizokuwa zitumike kwenye sherehe hiyo zinunuliwe vifaa katika hospitali ya Uhuru. Waziri Mkuu alisema hadi sasa ujenzi wa hospitali hiyo ya Uhuru umegharimu shilingi bilioni 4.2. Stori nyingine ni ujenzi wa kivuko cha Mafia wafikia asilimia 98 Lakini habari nyingine inasema familia ya mwanaharakati huru Cyprian Musiba hatarini. Jeshi la polisi linathibitisha kupokea taarifa hizo. Hilo ni gazeti la Fahari Yetu, ambapo nikikupeleka kwenye gazeti lingine ni gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe nasema Mdee na wenzake bado kukata rufaa. Ni kuhusu kuvuliwa wanachama Chadema, uongozi wasema. Haya habari nyingine ambazo ziko humo utaweza kuzikuta kwenye ukurasa wa pili. Lakini habari nyingine nasema watano wakiwemo baba mzazi mbaroni kwa njama za kumwoza binti miaka 14. Do bwana. Habari nyingine nasema Magufuli afuta tena sherehe za uhuru. Habari nyingine nasema vijana wenye kisukari walia na kodi kubwa ya dawa vifaa tiba. Hii habari utaikuta katika ukurasa wa 3. Wataka kampuni za mikopo miza kufutiwa leseni. Hiyo ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini nikija kwenye gazeti lingine la Mtanzania, Chadema hatujapokea rufaa ya kina Mdee. Hii ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine nasema Dr. Mwinyi awapa vipaumbele ma RC. Habari nyingine nasema Marekani kusaidia mapambano vifo vya mama na mtoto. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine nasema serikali yaahirisha sherehe za uhuru mwaka huu. Hizo ni habari kubwa kubwa katika magazeti haya ambayo kadhaa nimekusomea. Lakini kidogo tu nikimbilie kwenye habari za michezo, ambapo gazeti la michezo ni gazeti la Bingwa, ambapo wanasema vaeni tu jezi zao mtajuta. Simba yataja sababu mbili za zitakazowaponza Plateau United kesho. Nakumbuka kesho kuna game kubwa sana. Nikipitia gazeti lingine la michezo ni hili, ni Mwanaspoti, ambapo ametua huyu. Yes, ni nani? Msahau tu. Saidi nyie msihofu, mtafurahia wenyewe. Harris afichua siri ya Sapong. Lakini habari nyingine nasema Miss Tanzania ni vita ya piskali tu. Kagere anasema tunafunga kazi faster. Neymar ataka kucheza na Messi. Mtazamaji wa TBC Online, nimalize habari za michezo kwa gazeti la Habari Leo, ambapo stori kubwa inasema lakini Mkwasa aitambia Yanga. Nikimaliza kwa habari za michezo kutoka mitandaoni, Ezekiel Simbeye naendelea kukupa dondoo za hapa na pale, ambapo leo nataka tuzungumze jambo moja kuhusiana na vichwa vya habari vingi leo vimegusa habari moja. Katika kila gazeti ukipitia hapo unaona kwamba wamezungumzia habari za sherehe za uhuru ambazo zilitarajiwa kufanyika tarehe 9 mwezi huu, bado siku chache kabisa kufika. Sasa Rais Magufuli, rais wa Tanzania, ameamua kuahirisha hiyo sherehe na hizo fedha takribani milioni 800 kuelekezwa kwenye matumizi mengine. Labda Watanzania wanazungumziaje? Nataka nipige story hapa na mzee wa habari ya saizi. Mzee.
Salama mzima bana.
Safi, naomba tuambie unaitwa nani na ni mtu wa mkazi wa wapi?
Mimi naitwa Bakari Mohamed, ni mkazi wa Mtoni kwa Azizi Ali.
Mkazi wa Mtoni kwa Azizi Ali. Aha, hebu niambie labda wewe umepokeaje taarifa hizi za Rais Magufuli kuahirisha sherehe za uhuru na pesa kwenda kupelekwa kwenye matumizi ya ununuzi wa vifaa vya hospitali ya Uhuru jijini Dodoma?
Ni uamuzi mzuri kwa sababu huwezi kufanya sherehe wakati wenzako wenye uhitaji muhimu wanateseka. Huo ni uamuzi mzuri.
Tuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Mohamed Isa.
Mohamed. Leo vichwa vya habari vimegonga kwamba Rais Magufuli ameahirisha sherehe za uhuru. Labda tuambie wewe umelipokeaje jambo hili?
Mimi habari nimepata kupitia vyombo vya habari, magazeti. Kwa hiyo nafikiri ni jambo zuri kwa sababu ukiangalia na hali ya hospitali zetu imekuwa kidogo inaleta utatanishi huduma na nini. Kwa hiyo kwa kufanya jambo kama hili, pesa kama hizo kuzipeleka kule, maana yake zitasaidia kuokoa maisha ya watu ambao wanapata magonjwa mbalimbali hospitalini.
Okay, Rais Magufuli anafanya juhudi nyingi sana za kuhakikisha anaboresha miundombinu na huduma mbalimbali kwa Watanzania. Lakini pia kwenye huduma hizo za utolewaji, labda sasa hivi wewe unaonaje huduma zinazotolewa katika hospitali mbalimbali hapa nchini?
Huduma kwa sasa hivi kidogo zinaonekana zinaboreshwa kwa sababu sasa hivi ukienda hata hospitalini unakuta vitanda vya kutosha vipo, shuka zinakuwa za kutosha, madawa kupatikana inakuwa ni wepesi zaidi. Kwa hiyo nafikiri kidogo inasaidia kidogo kwa sasa hivi kwa jamii, huduma wanapata huduma kwa muda mwafaka na kwa matibabu ambayo yako sahihi.